Ule muda wa kufanya content zako za social media au matangazo ukihofia lugha umekwisha. So leo naenda kukuelekeza hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza tangazo au unaweza ukatengeneza content ya social media ukaiweka kwenye social media na ikasikika na kutambulika na watu wengi na watu wanaoongea lugha tofauti tofauti. So nitakuelekeza kwa sababu dunia imevuka mipaka sasa hivi, usihofie tena lugha ambayo unaitumia. So nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza content yako ikawa ina sound lugha ambayo imemfikia yule mtu. Kwa hiyo usiondoke hapo. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe ili uungane familia hii kubwa. So twende moja kwa moja. Unajua watu wengi wamekuwa wakishindwa kufanya content wakihofia lugha zao, wameshindwa kufika mbali wakihofia nini? Lugha. Mtu amekuwa akiangalia content za watu labda kwa lugha, mfano lugha ya Kiswahili, content ya mtu inaweza ikawa haiendi, lakini hiyo hiyo content ukiweka kwenye lugha ya Kiingereza ikaleta matokeo makubwa. Sasa hiyo imekuwa inawakatisha watu tamaa sana, akihofia kwamba mimi lugha yangu hii ya Kiswahili tawezaje kutengeneza content na ikaenda viral? Okay. Sasa kwa sasa hivi hilo sio la kuhofia tena. Kikubwa inatakiwa utengeneze video au utengeneze content ambazo zina value, ambazo zitaleta thamani, ambapo hata yule mtu ambaye akiwa nje ya nchi ambayo hajui Kiswahili au anatumia lugha yake inaweza kufikia. Okay. Sasa nitaenda kukuelekeza mfano kama video hii hapa unayoiona.
Nilipoanza YouTube nilichanganyikiwa na kukiri. Ilichukua video 350 hadi kutengeneza moja isiyonitia aibu. Sikuweza kutazama video zangu za kwanza, ningezicheza na kujilaumu. Ukuaji ulikuwa polepole. Miaka 6 ya kwanza YouTube nilipata wafuasi 9,000. Miaka 6, wanachama 9,000, si kitu kwa viwango vya leo. Nilihisi nimeshindwa mara nyingi. Nilishinda shaka kila siku na kuendelea kutengeneza video. Niliboresha hatua kwa hatua, mambo yakaanza kubadilika. Miaka 6 baadaye, watumiaji walikuwa kutoka 9,000 hadi milioni 2. Mafanikio haya yalikuja kwa juhudi na uvumilivu.
Huyu ni Mwingereza, lakini hii video mpaka hivi unavyoiona hii video inazungumza Kiswahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mbinu ambayo ameitumia kiasi kwamba ikifika Tanzania hii inafika kwa lugha ya Kiswahili, au ikikufikia wewe kama Mtanzania inakufikia kwa lugha ya Kiswahili, ambapo hii hapa pia ikienda labda India, labda mtu akitafuta akiwa India kule itamfikia kwa lugha ya Kihindi, kwa hiyo itakuwa inazungumza Kihindi. Okay? Ikienda Ufaransa pia hii video pia itamfikia mtu wa Ufaransa na ikiwa inazungumza lugha ile ya Kifaransa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna amefanya kiasi kwamba yeye anazungumza kwa lugha yake natural kabisa. Mfano huyu anazungumza ni Kiingereza, lakini ukishangaa hapa, ukitathmini hapa, Kiswahili ndio kinachotumika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna amefanya aka crowd ambapo kiasi kwamba ile video ikimfikia mtu yoyote ambao hajui lugha ile ambayo yeye alikuwa anaizungumza, directly inampeleka kwenye lugha ambayo anaitumia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi content yako kufahamika na watu wengi na kutengeneza fan base kubwa sana ya fanyeji ya fans. Kwa hiyo utajikuta dunia nzima inakutazama wewe tu kwa sababu ya content yako moja, ambayo content yako hiyo ilikuwa ni ya Kiswahili tu. Unakuja kushangaa kwamba content ya Kiswahili imewafikia, imefika worldwide, kwa kila mtu imemfikia. Kwa sababu nini? Kwa sababu imetengenezwa. Kikubwa, hakikisha video yako inakuwa na value, onyesha thamani ambayo mtu anaweza akafanyeje akaipata kwenye video yako, kwa sababu ili video yako iende zaidi lazima iwe na kitu ambacho kiasi kwamba mtu akisimama kwenye video au akianza kuitazama video yako asipange kuondoka, bali aendelee kuisikiliza, kwa sababu inakuwa na kitu kinachomuongezea thamani au kinachomfanyeje, kinachomfaidisha na anachoweza kujifunza kutoka kwenye hiyo video yako. Kwa hiyo jitahidi sana tengeneza video ambayo ina thamani, ina value ambayo itamuongezea thamani mtu. Okay? Kitu kingine sasa, hii imekuwa ni hofu ya watu wengi. Unajua hata mimi mwenyewe pia nazungumza Kiswahili, content zangu asilimia kubwa ukitathmini content za Kiswahili zinatembea East Africa.
Kwa hiyo tuna asilimia ndogo sana ya kupata nini, ya kupata watu, kwa sababu content zetu haziendi worldwide, zinaishia tu East Africa. Sasa kama zinaishia East Africa, na ukiangalia East Africa hata malipo yake bado yako chini sana. Kwa hiyo hii hapa, hata kama utakuwa unapata views, watakuwa hawakupi hela nzuri, lakini kama video yako utaitengeneza namna ya kufanya video ikaonekana worldwide, maana yake video yako itaweza kuonekana na watu wengi nchi mbalimbali zenye RPM kubwa, ambapo wewe ikakuongezea thamani na kipato kikubwa cha kukizi mahitaji yako. So sasa naomba nikwambie, kwenye ulimwengu wa sasa hivi ambao tumeingia kwenye artificial intelligence. Artificial intelligence ni fursa kubwa sana ambayo inatakiwa tuitumie kwa akili. Kuna watu mpaka sasa hivi wanaitumia tu kuuliza maswali, lakini haitakiwi. Artificial intelligence ni kitu chenye thamani sana, na mimi pia ni mmojawapo ambayo najivunia kuhusu AI, artificial intelligence. Kwa nini najivunia? Najivunia kwa sababu imekuwa inanirahisishia vitu vingi sana kutokana na vitu ambavyo nakuwa nafanyaje na vihitaji. Kwa hiyo umefika wakati AI usiitumie kama rafiki tu wa kufanyaje, wa kuchati naye na kuulizana maswali madogo madogo. Hapana, imefikia wakati AI ianze kukuingizia kipato, ianze kukuingizia kipato. Inatakiwa uiprompt, ujue namna ya kuongea nayo, wa kuzungumza nayo, ili mradi ikutengenezee thamani ambayo wewe hiyo thamani unaenda toka hapo hapo ulipo unaenda kuiuza. Okay? Kwenye video iliyopita nimewahi kuzungumza kwamba mtu unalipwa kutokana na maarifa ulionayo, kutokana na taarifa ulionayo. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa taarifa. Kwa hiyo mwenye taarifa nyingi ndio ataipata kipato kikubwa na ndio atayelipwa vizuri. Kwa hiyo jiongezee maarifa kutoka kwenye artificial intelligence, halafu yalete huko nje, yaweke kwenye social media ili uwaonyeshe watu thamani ya kitu ambavyo wanaweza wakafanyia, wanaweza wakakulipa. Kwa hiyo jitahidi sana. Video inayofuata nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi sasa ambavyo unaweza ukatengeneza video zako kutoka kwenye lugha unayotumia na mpaka kwenda kwenye lugha ambayo unahitaji video zako zifike, kama ni India, kama ni Ufaransa, kama ni Marekani. Vyote hivi nitakuelekeza hatua kwa hatua, ukitumia lugha yako hiyo hiyo ya Kiswahili, lakini video yako ikaenda kwenye nchi zingine ambazo hawajui kabisa Kiswahili na video yako ikawa clear na ikafanya ikapata fan base kubwa sana ambayo hawajui Kiswahili, lakini ilipowafikia kule inazungumza kwenye lugha yako. So kwa hiyo bonyeza subscribe na bonyeza kengele ili video inayofuata isikupite. So kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, subscribe ili uungane na familia hii kubwa. Hii ni Tech Kijanja, sehemu sahihi ya kuchambua tech kwa lugha rahisi ya Kiswahili, yani tunasema tech in Swahili. Till next time, bye.